Katika maisha huwa kuna kukosea. Katika maisha kuna wakati mtu unapita kwenye sehemu ambayo unafanya maamuzi, unakuta unakosea. Nikwambia watu wanaofanikiwa ni watu wenye uwezo wa kufanya maamuzi. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanatumia nafasi zao vizuri. Watu wanaofanikiwa ni watu ambao wana uwezo wa kufanya, kuchukua hatua, kufanya vitu wanavyovipenda. Lakini kuna wakati kwa kufuata kitu unachokipenda unaweza kukosea. Kuna wakati kwa kufanya maamuzi fulani mahali fulani unaweza kukosea. Kuna wakati kwa kujaribu kuchukua hatua kutumia nafasi ulionao vizuri unaweza kujikuta umekosea. Kwa katika maisha kama kuna kukosea, basi ujue njia sahihi kwa mtu aliyekosea, hakuna njia nyingine zaidi ya kuweza kuchukua hatua ya kujisahihisha. Kwa hiyo ufikie mafanikio unayoyataka ni lazima uwe na uwezo wa kujisahihisha. Mtu mwenye uwezo wa kujisahihisha ana uwezo wa kwenda mbali zaidi katika aina ya mafanikio ambayo ameyachagua. Lakini mtu ambaye tu yeye anang'ang'ania kuwa sahihi kila wakati, mtu ambaye anang'ang'ania kuonekana kwamba yuko sahihi, hajakosea au huwa hakosei, ni mtu ambaye mara nyingi hawezi kufika mbali. Lakini mtu anayekubali na kujisahihisha, huyu ni mtu ambaye anaweza kufika mbali zaidi na kufanikiwa katika lile eneo ambalo yuko. Kwa sababu unapokosea katika ngazi ya chini, maana yake cha kwanza ukijisahihisha inakufanya unakuwa makini zaidi, lakini kuna kitu unakuwa umejifunza. Kwa mtu anayeng'ang'ania kuwa sahihi muda wote au anayeendelea mbele huku akijua yupo kwenye makosa, mara nyingi sana huwa hawezi kufika kule anakotaka kufika. Lakini huwa anasema kwamba ushindi wa mwenye makosa ni pale anapoigeukia njia iliyoko sahihi. Kwa kubali kukosolewa, kubali kuonywa, usipende kuonekana upo sahihi muda wote, lakini ukifaulu katika swala zima la kujisahihisha unaweza kufika mbali zaidi, kwa sababu ni ukweli usio na kificho kwamba kila mtu anaweza kukosea na wengi tunakosea sana wakati mwingine, lakini kupitia kujisahihisha tunajikuta tumerudi njiani na tunaweza kufanya vizuri zaidi.